Sababu hakuna umoja, hakuna ushirika. Lakini furaha inajenga umoja. Furaha inajenga umoja katika nyumba. Wakati watu wanafurahiana, wanasikilizana, inaleta na masikilizano. Furaha inaleta na masikilizano, furaha inaleta na maelewano, furaha inaleta na umoja. Na ndio maana Paulo alisema hapa, furahini siku zote katika Bwana. Na tena hata kuna magonjwa mengine ambayo inakuja kwa kukosa furaha. Mtu anakosa furaha, magonjwa mengi inainuka. Na mara nyingi mgonjwa, kama mgonjwa anagonjwa sana, huyo mgonjwa daktari anafika pale, daktari mzuri anamwambia mambo mazuri, anamfurahisha, ile inamjengea mambo, manake inamjengea tena maisha katika maisha yake. Lakini daktari akifika pale aambie mgonjwa mbaya, ule mgonjwa anaweza kufa, anaweza kufa kabisa. Ninajua mmoja ambaye hii mwaka alikuwa hospitali zeko hospitali ya moja ya Kongo, kulifika daktari mmoja. Huyo daktari alianza kumwambia hizi inzi zenye ziko humu wengi unazileta. Na mgonjwa alikuwa opere. Mgonjwa alikuwa anaanza sema, anaongea mzuri kabisa. Mgonjwa alilia na hiyo siku akakufa. Huyo daktari hakumpatia furaha, alimpatia huzuni, alimjengea huzuni, na hiyo huzuni ilimfanya fikiri mingi, na hiyo kufikiri na ndio safari. Na sisi kama wa Kristo, neno la Mungu linatuambia hapa tufurahi siku zote. Na wakati unafurahi unasikia kabisa unatulia, la unasikia hata kama unikalaka na kuko shida fulani yenye ulikuwa nayo, unasikia unafurahi, ile shida nayo hauikumbuke, inaenda mbali. Na vitu vyenyewe vinakosesha watu furaha ni mambo ya dunia. Wanafikiri nitakula nini, nitavaa nini, nitaishi namna gani, ile mawazo yote inaenda kule. Basi mtu unapofikiri vile unapoteza furaha. Lakini Biblia inatuambia hivi, tufurahi kila siku. Na tena inatuambia tufurahi tena katika Bwana. Na nyinyi nyote nawatakia furaha katika Bwana siku zote. Mungu awapatie furaha, yani Mungu awafurahishe, Mungu awachekeshe, Mungu awaletee utulivu, Mungu awaletee amani katika maisha. Na wakati mtu anapata hiyo kabisa, anasikia anapumua, na ile yote ambayo alikuwa anafikiri inaenda mbali, na Mungu anamjongelea kwa sababu ni mtu mwenye anafurahi kila wakati. Ile tunda ya Roho inajengwa ndani yake ya furaha. Furaha yani ni miongoni mwa tunda za Roho. Mungu abariki neno hili na abariki nyinyi nyote ambao mmelisikia hapa na wale ambao wanatufuata kwa mbali, wawe na furaha. Yale yote ambayo inawakosesha furaha yaondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaenda kuomba, na kwa mwisho Mama Bushake atakuwa kuomba kwa kutawanyika. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba kwa ajili na neno hili ambayo tumelipokea hapa. Bwana, lipate nafasi katika yule mtu ambaye anaisikia, ule ambaye anakosa furaha, Mungu mjengee furaha. Labda anakosa furaha kwa sababu ya dhambi fulani, anakosa furaha kwa sababu ya maisha ambayo anaishi maisha magumu, anakosa furaha kwa sababu ya vita ambavyo anapiganishwa, anakosa furaha kwa njia mbalimbali. Umjengee furaha na tumaini kwako huko Bwana. Na tunapoomba tunajua Mungu unasikia. Ule ambaye anakosa furaha kwa sababu ya dhambi ambazo alifanya, Bwana ukubali kumsamehe, nawe na moyo wa kutubu na kuacha yale ambayo ilimubana. Asante Mungu kwa sababu Mungu unasikia. Tunawatakia wote ambao wametufuata furaha ya kila siku katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Mambo.
Imana Data, Imana igira neza, turagushimye, turaguhimbaje kuko ijambo ryawe ritugezeho Mana, ryo kongera kutwibutsa amahoro. Amahoro utanga Mana ntagira akagero, uhabwa icyubahiro. Kandi hepfo haratubwiye ngo ineza yacu imenywe n'abantu bose. Reka Mana ineza yacu ijye imenywa n'abantu bose, abatureba batubonemo ibyishimo. Bana kugenda duhekenya amenyo, bana kugenda tugira imijinya. Ineza yacu Mana imenywe n'abantu bose, n'abatatuzi bamenye yuko turi abakirisitu. Urakoze Nyagora ku ngoma, tugushimiye ijambo ryawe rero ritugezeho. Tugushimiye rero uyu munsi waduhaye.
Bibaye ngombwa ko tugiye gutabanyika, tugatandukana mu buryo bw'umubiri, ariko mu buryo bw'umwuka tugumye kuba hamwe. Tujye twibukiranya mu masengesho, imitima yacu niyibuka bene data tubasengere. Mwuka w'Imana natwibutsa gusengera itorero, dusengere itorero ryose mu buryo bw'umwuka mu mpande enye z'isi. Mwuka w'Imana natwibutsa gusengera bene data twafatanije imirimo, haba mu Burundi, haba mu Rwanda, haba muri Kongo. Tujye twibuka bene data, kuko izo ni ingororano tuzahabwa tugeze mu gihugu cyo mu ijuru. Urakoze nyaguhora ku ngoma, urakoze inshuti nziza. Duhe gukunda n'abanzi bacu, nicyo kidukwiriye mu gihe nk'iki ngiki. Naho rero bana natwe, uze gusigarana n'abapasiteri hano muri uru rugo, natwe ugendane natwe, nubishima ukabishaka tuzongere duhure tugifite amashimwe. Urakoze kubikoze, icyubahiro n'ishimwe no gupfukamirwa bikomeza kubigira iteka ryose. Urakoze Yesu wamwe ku musaraba w'i Golgotha. Amen.
Amen.